Ninakuomba nipanulie mipaka yangu. Sema amen.
Amen.
Siku moja nilipanda ndege mara ya kwanza, ndege kubwa. Nilikuwa nafikiri naenda South Africa. Na nilikuwa nimefurahi, nimevaa suti. Nimefurahi. Unajua mtu mgeni kwa ndege anajulikananga kwa maana hayuko kasho, anakuanga anajinyonga kupita kiasi, suti, tai. Yaani unajua unafikiria watu wote, kumbe utakuta wengine kumbe hata wana slippers, wale wamezoea. So haiwasumbui. Nilipoingia airport nikiwa nimefurahi, nikakuwa disappointed. Kwa nini? Nilipoingia kwa airport ndani, nikakuta watoto wa mwaka mmoja wanapanda ndege leo. Nikakuta watoto ya miaka 7 wanapanda ndege leo. Na mimi niko sijui ndio naingia 42. Nikakuta ma teenagers, hao ndio walinikasirisha sana. Tusichana, majenzi ndio hawa. Mpaka nikabidi niwaulize, how long have you been traveling? I said, but this like, let's say like 8 times. Mungu wangu, nilikuwa wapi? Sasa mimi nafikiri ati mimi ni mtu ya maana sana, kumbe mimi nilishachelewa. Iko watu walianza kwenda hiyo airport wakiwa mwaka moja, mimi naenda nikiwa 40. Na nakaa nimefurahi. Ni kama mzee anunue TV akiwa 48. Ndio TV imeingia kwanza kwa nyumba, anakaa chini kuona Afro Cinema. Mpaka anaambia mama kesho siendi kazi. Anakaa hivi, anaangalia hiyo TV. Kumbe hiyo TV kwa watoto walizaliwa ndani yake. Niko naongea na watu jameni. Sasa huyu Jabez akasema, laiti ungenipanulia mimi mipaka. Na nataka tuongee juu ya kupanua mipaka.
Oh, yes.
Tukiongea juu ya kupanua mpaka, mpaka wa kwanza wa maana ambaye Mungu atakana apanue ni mawazo yako.
Oh, yes.
Expanding your mind life. Watu wengi wanapenda sana kupewa pesa. Lakini wacha sikiza. Ukipewa pesa imepita kichwa yako, itaisha mpaka ifike mahali kichwa yako iko, alafu sasa hapo haitaisha. Ndarudia tena. Ukipewa pesa imepita kichwa yako, utatumia, utumie, utumie, iishe mpaka ufike mahali kichwa yako iko hapo, mahali kichwa yako, kama kichwa yako ni 3,000, zibaki kama 3,000, alafu kuwe normal. Sasa uanze kukula vile ulikuwa unakula, uanze kubehave vizuri, kwa maana kichwa ni kidogo. So wakati unaongea juu ya expansion, anaambia Bwana, panua mawazo yangu. Niko naongea na watu jameni. Panua mawazo yangu. Panua mawazo yangu. Na nimekuwa nikifundisha wanaume sana, na nimekuwa nikiobserve kitu. Kuna wanaume walipokuwa vijana, hata hawakuwa washerati, walikuwa wazuri sana. Hata wadada. Wakaoa, walikuwa wazuri sana. Siku ile jamaa alishika milioni 1 ya kwanza na ya pili, akapata capital. Capital ya nini? Ya kusafiri na capital ya usherati. Kwa nini? Unajua usherati haipendi maskini, kwa maana ukiitishwa bila hauna, ukiitishwa pesa ya nguo hauna, ya mandazi hauna, ya nywele hauna. So unaweza okoka tu kwa maana, si kwa maana ya Yesu sana, ni kwa maana hauna budget. Bwana asifiwe sana. Ambie mwenzako situngoje upate pesa tujue kama bado umeokoka. Sasa wanasema pesa huwa inatoa kile kiko kwa roho. Kuna wamama tu wanangoja wapate pesa tuone kala yao vizuri. Mama moja alikuwa mke wa rafiki yangu, nilipita kwao siku moja, nikamwambia mnaendeleaje vizuri? Nikamwambia mama, niko na pesa kidogo hapa, shilingi 500 shika. Nikampea. Mama akashukuru akasema, papa asante, Mungu akubariki, papa Mungu atembee na wewe, asante sana. Na mimi nikaenda na gari yangu nikawaacha hapo. Nilipotoka bwana yake akamwambia, sasa at least tutakula nyama. Akamuuliza, na pesa ya nani? Kwanza mimi nafanya nini na mtu ambaye ana pesa? Hata mimi naenda kwetu saa hizi. Kwao ilikuwa hapo na Manjalala, na Manjalala si mbali na kwetu. Na pale tulikuwa, mimi naenda kwetu. Ati pesa tushare, tushare na nani? Akifikiri ni mchezo, mama akapaka. Kapanda boda akaenda kwao.
Sasa kesho yake ndio jamaa akanipigia simu, bwana, ulifanya bibi yangu aende. Nikamwambia aje? Ulinifukuzia bibi bwana. Pasi ulinifukuzia bibi. Nikamuuliza aje, na hata sina namba yake ya simu, hata hana simu. Kaniambia ulimpea ile 500. Akaniuliza mimi mwanaume mgani sina pesa. Na akaenda kwao. Nikamwambia alienda, nikamwambia leo ni nini? Wednesday. Wachana na yeye. Huyo tutamtafuta Friday. Wacha amalize kukula hiyo pesa. Kama alienda na 500, tutamrudisha na 600. Hiyo ni rahisi, wacha kule kule. So nikamwambia Friday kuje tutamtafuta. Na usimpigie simu, wachana na yeye kule kabisa. Hizo mandazi, soda, Fanta, 500 haiwezi maliza siku mbili, hata ukikula 40 40 itaisha tu. So Friday kapiga simu. Mili, habari? Mzuri. Uko wapi? Ni ndio nakuja mtao, niko hapa. Niko hapa ndio nimeingia fika Jehova Jireh. Nikamwambia kaa hapo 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 unakuja. Nimemiss kukuona. Tukaenda na gari na huyu jamaa. Tukamwambia ndio yule bibi yako ndio yule pale. Kaambia Mili ingia. Kaingia kwa gari. Hatukuongea. Kaenda supermarket. Kaambia shukeni. Chukua hiyo gari ya kusukuma. Mili ndiye anasukuma. Chukua mkate, chukua mchele, chukua unga ngano, mafuta ya kupika, chukua unga ya ugali. Chukua, akachukua tu vitu tu bora isipite 600 kwa maana alitoroka na 500. Nikaangalia hivi vitu imetosha. Unajua tu kufanya kesi, nimwambie enda upike mkule. Kesi ikaisha, wakarudiana. Hakuna haja ya kupiga kesi. Nikajua Mili 500 ikipita capacity yake imebreak. Naye Mungu wakati anataka kukupanua anauliza, je, can you handle the blessing? Una uwezo? Una uwezo wa kuhandle hiyo baraka? Do you have the blessing? Sema amen. Una hiyo baraka? Kuna kitu mimi nashukuru Mungu sana, ile nashukuru Apostle sana. Nilienda Amerika kama miaka imeenda, nimekomaa aki. Kama ningeenda ile siku nilikuwa naombaga niende Amerika, ningesema airport kutoka hapa mbinguni ndio karibu kuliko Kenya. Yani kurudi huku singerudi. Kwa nini? Capacity sikuwa naye. But when you have your capacity, you do what God wants you to do.
Amen.
So naomba Bwana apanue mawazo yako.
Amen.
Kuna baraka Mungu akupatii si kwa maana wewe ni mjinga, kwa maana anaona haujatosha. Na Biblia inasema hivi, inasema urithi wa mtoto inatawaliwa na mfanyikazi so long as mrithi ni mtoto. Urithi wake inatawaliwa na mfanyikazi. Nitafutie verse iko kwa Galatians mali. Inasema urithi wa mwana unatawaliwa na mfanyikazi so long as mrithi ni mtoto. Hii inamaanisha nini? Kuna vitu Mungu anaweza kukupea, lakini amepea mtu akubebee. Sasa iko hapa mtu ako na gari lakini iko inaendeshwa na watu wengine, izeeke zeeke kabla ukue normal. Lakini gari yako niko nataka nikwambie imeshaundwa tayari, iko inatembea tembea, wanangoja uone kama utakuwa sober, kama uko utakuwa normal. Wengine waume zao wamecheleweshwa, kwa maana we bado huwezi handle mwanaume, utajinyonga usiku, iko vitu mingi bado hujakuwa normal. So inasema mrithi, when the hair is still young, mali yake inatawaliwa na wafanyikazi. So God is expecting us to grow. Mungu anatarajia to grow kwa mawazo, na unaambia Bwana, panua mawazo yangu, nisaidie nikuelewe, nisaidie nikujue. So Jabez akasema apanuliwe mipaka, na sisi ya leo tukisema tupanuliwe mipaka, tunaanza kuambia Bwana, increase our minds. Sema amen. Kitu ya pili ambayo natakana uambie Mungu a increase, Mungu a increase your influence. Influence ni ushawishi. Hao watu wenye wamekuja leo hapa, hao ndio ni Apostle Sanjo ameleta. Shida wewe, hakuna mtu uliita akaleta akakuja. Kwa nini? Hauna influence. Na kuna wale walikuwa wakuja leo Wakapata mwalimu mwingine akawa influence, wakakataa kukuja, akawaambia leo tupumzike pumzike, leo tukule kule, leo turanderande. Wako tu huko kwa kijiji wanazunguka, kwa maana the influencer was the wrong person.
Oh yes.
So unaambia Bwana, increase ushawishi wangu.
Oh yes.
Umepata hiyo basi? Niweke hiyo basi. Galatians 4:1-2, alafu turudi hapo kwa influence. Ayayaya. Ayaya. Uliza mwenzako, una ushawishi wewe?
Una ushawishi?
Aya, tusome pamoja. What am I saying is that as long as a heir is underage, he is no different from a slave.
Slave.
Although
Although he owns the whole estate.
Estate yote ni yako, lakini wewe ni mtoto. Sasa wewe na mfanyikazi hamuna tofauti. Hata kama hiyo gari apostle ameandika logbook jina ya Josh, kijana yake huyu mdogo, hakuna siku Joshua ataendesha mpaka afike 19 years. So unaweza imagine hiyo gari itazeeka, jamaa hajawahi endesha. Itaendeshwa na madriver, kina Sami waendeshe, waoe waende, bado wengine wakuje waendeshe. Wanauliza ni nini, tunangoja kajamaa kazeeke kaweze kujiendeshea. So long as hauja grow, kuna vitu ambayo Mungu angetaka kukupatia hawezi kukupatia. So tukuja kwa influence. Influence ni uwezo ya watu kukufuata. Ile shida tuko nayo kanisani ni kwamba tunatumia pesa mingi kufanya kazi ambayo mtu anatakana afanye. Kwa Biblia kuna watu walikuwa na influence. Mama Msamaria alienda kwa kijiji akapiga nduru, wuui! Watu wakamuuliza ni nini Maria? Wakamuuliza ni nini? Akasema, nimeona mtu ambaye anakuambia mambo yako yote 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 yote, kujeni mumuone. After 1 hour, watu ya Samaria wote walikuwa wamefuata huyu mama kuona Yesu. Jesus targeted men with influence. Yesu alitarget watu ambaye wana ushawishi. Yesu alipoingia kwa Zakayo alikula. Kwa nini? Kwa maana Zakayo alikuwa na influence ya watu wengi. Yesu anatafuta watu ambaye wana ushawishi. Shida yetu ni kujaza kanisa watu ambaye hawana mtu mmoja anawafuata. Uliza mwenzako, nani amekufuata kwa hii kanisa tangu kuja? Discussion imeanza, nani amekufuata? Na wengine wametufukuzia watu, yaani alikuja peke yake akatufukuzia watu sita yenye alikuta ndani. Amen. Sasa hapo ni nani? Sasa unasemaje amen? Apostle alikuja akakuta watu sita ndani, influence yake ni negative, akawatupa nje. Kwa nini? Alisema huyu jamaa anajifanya chief usher, mimi nataka niingie hapo nimtoe nimtupe. Mimi nakwambia kama bishop, hatuna mshahara ya ushers. So fanya tu na watu yote wenye wako, fanya na wao, hakuna mshahara. Hakuna mshahara ya praise and worship. Si lazima unyonge watu ndio ubaki ukiimba. Na kama wanataka kuimba sana, tukitoka ibada baki ukiimba mpaka hiyo wimbo itoke, kwa maana hii kanisa ni yetu wote.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie kanisa ni yetu wote, si yako peke yako. It is our church.
Amen.
Influence ya kuleta watu. So we need our influence to grow.
Oh yes.
Then expand our living space. To expand mahali tunakaa. Second Kings chapter 6 verse 1. Wafalme wa pili mlango wa 6 mstari wa kwanza. Niweke hiyo Second Kings chapter 6 verse 1. Expand ile space ambayo tunakaa.
Amen.
The company of the prophet said to Elisha, look, the place where we meet with you is too small for us.
Oh yes.
Twende verse 2. Verse 2. Let us go to Jordan, where each of us, each, sio mtu mmoja, where each of us can get a pole. And let us build a place where there for us to meet. And he said, go.
Oh, no.
Mahali tunakutana ni padogo.
Kumaanisha kwa huduma miradi haiishi. Salimia mwenzako mwambie kwa kanisa miradi haiishi. Na iko mtu unasikia pastor, oh, mkimaliza hii mradi mnaenda hii. Wacha nikusaidie tu mapema ili kama ulikuwa unaenda bado ungeenda. Sikiza. Nikusaidie. Miradi kwa maisha yako haitaisha na miradi kwa kanisa haitaisha. Kwa maana mtoto yako ako nursery, PP1, PP2, ataenda grade. Na akienda hiyo grade atachange uniform. Akienda 6, 7 atachange uniform. Akienda junior secondary vitu zingine zinabadilika. Akienda secondary miradi ya secondary. So kama kwa hii dunia kila kitu ina change budget. Hata ukipata mimba budget ina change, unaambiwa toa hiyo skirt, hutavaa hiyo, ongea free kidogo, ongea mnono kidogo, kula zaidi, kula kuku. Kama kuna mradi tu ya mwili, ambie mwenzako miradi ya kanisa haitaisha.
Miradi ya kanisa haitaisha. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Na usiwe unasema kanisa imechukua pesa mingi. Si tunafungua kanisa Sunday peke yake. 2 hours. Hiyo ndio peke yake tunaruhusiwa kuchukua pesa. Hiyo ingine unachukuliwa kwa kioski nyumbani kwenu. So wao ndio wamekula sana. Sasa wacha kulalaumu kanisa. Niko naongea na watu jameni. Haleluya.
Amen.
Angalia huko masoko, maduka imefunguliwa mpaka Sunday. Sisi hatufungui kila siku. Na tukichukua sadaka si kila dakika. Sasa wakuta watu wanakasirika. So wakati tunaongea juu expansion, tunaongea kupanua mahali tunaishi. Sasa tunajenga ofisi. Iko mtu anauliza ni ya nini? Na mimi nauliza hiyo kitu umekalia tulinunua ya nini? Tulijua siku moja utakuja na hukuweko. Halo. Bwana asifiwe sana. Wengine umekuta tumemaliza kujenga kanisa kubwa. Iko mtu anauliza na hii yote ni ya nini? Ni yako. Tulikuwa tunakujengea wewe. Sasa wewe naye jengea wengine ofisi na ujenge choo mpya. Niko naongea na watu jameni.
Oh yes.
So wana wa manabii wakamwambia mahali tunakaa ni padogo. Kwa hivyo wakati tunasema kupanuka, tunapanuka kwa miradi. Tunapanuka kwa miradi.
Amen.
Kwetu tumekuwa na miradi kama miaka 4 imepita, seriously not. Kila mwaka tuna raise 2.2, 2.3. Tunaweka 2.7, wanakataa kufikisha, watafikisha 2.1. Tunapigana, tunaendelea next year. Na sometimes wanafikiria tumemaliza, ile wajui ni kwamba hata next year tutakuwa tuko hiyo mradi. Kwa nini? Mungu anataka watu wapanuke. Mungu hapendi watu wakikaa mahali pamoja.
Oh yes.
Mungu anataka kanisa ambayo ina grow.
Oh yes.
Mungu anataka watu ambao wana grow. Mungu anapenda watu ambao wanapenda maendeleo. So expand the place where you are. Na tukiexpand mahali tuko, expand kwako nyumbani.
Amen.
Uliza mwenzako unaishije kwako?
Unaishije kwako?
Unajua mtu yote wa miaka 30 anakuanga amelala miaka 10. A third of your life huwa ni kulala. So ukikuta mtu wa miaka 30 unamwambia umelala miaka ngapi? 10. Ukikutana na mtu ya 75 years unajua amelala miaka ngapi? 25. Mahali unalala, expand your space, kitanda ikuwe mzuri, lala vizuri. Salamia mwenzako mwambie hiyo maisha ya kulala ikuwe pia mzuri. Kuna watu wanaweza upgrade kila kitu, wanaweza tishana kwa barabara na hawana mahali ya kulala, na mahali wanalala ni mateso. Vile ulilala ndio vile utaamka. Ukilala vizuri unaamka vizuri. Ukilala fresh unaamka fresh. Ukilala vibaya unaamka vibaya. Expand your place.
Amen.
Unaniangaliaje? Amini Mungu kwa kitanda mpya. Wengine kitanda iliisha. Amini Mungu kwa mattress mpya. Ambia mwenzako hata mattress ina expire. Msalamie mwambie mattress huwa ina expire. Na mwambie kama hiyo yako mattress huwa inafanya nini? Mmenyamaza. Ina expire. Unalala mpaka mbavu zinajua mahali zinaingianga. Mpaka ukilala mgongo iko mahali yake.
Mpaka wakikuzungusha kwa kitanda huwezi anguka. Kwa nini? Uko kwa shimo, inamaanisha hiyo mattress imeisha. Kuna watu ambao wana shida ya mwili kwa maana mattress imemkripo, inaenda hivi shimo, alafu mlima, alafu shimo. Unatakana ulale straight. Sasa huwezi lala shimo, unalala mgongo hapa hapa hivi. Sasa unakuta huyo mtu ana shida ya mgongo, ana shida ya mbavu, ana shida ya mkono, analala vibaya. Leo niko na kuencourage kwa jina la Yesu, Bwana akupee mattress.
Amen.
Ah, afadhali hiyo amen imeanza kushika.
Hallelujah. Amen.
Mazingira ya kulala iwe safi. Unajua watu yetu wananichekeshanga sana, watu yetu sio wenu. Watu wetu wanakuwa na shida, wanafanyanga bedroom inakuwa store. So chini ya kitanda ya kulala iko jembe, iko fertilizer yenye ilibaki, ammonia, CAN yenye ilibaki, dawa za kunguni zote ziko huko, magunia na manguo zenye zote ziko huko chini ya kitanda, zimesukumwa zimesukumwa, alafu automatically dirisha zetu huwa hazifunguliwi, imeongezwa waya inafungwa. Alafu sasa hii nyumba haingiangi light na haingii hewa. Alafu sasa unakuta hata sitting room afungui madirisha. Alafu wanakosea, wanafanya wanawasha jiko wakati wanaenda kulala, wanaota moto wakipika. Kufika saa 3 oxygen yote imekuwa kwa hiyo nyumba imeisha. Wakienda kulala wanaamka wakiumwa na kichwa, wanasema ni mapepo na majini za hii nyumba. Ambie mwenzako uchafu itakumaliza kabla pepo haijakushika. Uliza mwenzako kuna hewa ya kutosha kwa hiyo nyumba. Ati pastor, tunaamkanga tukiumwa na kichwa wote, inaonekana ni mapepo za ancestor, uchafu ya ancestor. Sema amen. Twende Second Kings chapter 4. Omba expansion ya chakula yako, expansion of your wealth, expansion of your resources. Second Kings chapter 4 verse 2 inasema, tusome pamoja. Elisha replied, "How can I help you? Tell me, what do you have in your house?" "Your servant has nothing there at all," she said, "except a small jar of oil." Fikisha hapo niwape hii story. Kuna pasta mmoja ambaye ni nabii alikufa. Alipokufa alikuwa na manage maisha yake vizuri. Alikuwa na madeni mingi tu ambayo wanaume tunakuanga naye, hata mimi nakuanga nazo, na zingine hata mama ajuangi. Kwa maana mnaitisha kuja na pesa ya nywele, kuja na hii, na usikuje hapa bila hii. So wanaume kwa maana wapendi kelele, na wamama wanakuanga na maneno zaidi ya 10,000 ya kuongea kwa siku. So kama mke wako ulimwacha kwa nyumba, ujue ukiingia hivi labda amebakisha maneno 900, hiyo yote atakuwekelea ndiye alale bure, hata kuwa nomo. So for the sake of peace, wanaume wengi wanaingia kwa deni, analeta nyama, anaambiwa sawa, na asemi mahali imetoka. So huyu nabii alichukua mkopo na security ilikuwa watoto wawili. Akasema hii 50,000 nisipolipa huyu aende, hii 40 huyu asipolipa chukua kwa kajunior, na wakakubali. Sasa akakufa. Mudeni akakuja akaambia, mama, wewe ndio mama Kevo na mama Johnny. Eh, okay, huyu ndio Kevo, mulete tuone. Okay, una deni hapa, Kevo ana deni yake hii na deno gani? Wacha kelele mama, wacha, ongea polepole, ongea polepole. Hii ni ile bwana yako mwenyewe alisaini, hii ni saini yake. Basi sisi tunataka hawa watoto ama pesa. Sasa akaenda kwa Elisha akamwambia wamekujia watoto na sina kitu. Akamuuliza una nini kwako? Akasema sina chochote isipokuwa mafuta kidogo. Mungu anajua kitu kwamba most time kuna kitu kidogo ambayo imebaki ambayo inaweza kukukomboa ndani ya maisha yako.
Shetani anaweza pigana na wewe, lakini atakuachia kitu kidogo ya kukukomboa. Wakati Daudi alikuwa lazima apigane na Goliath, alipojaribu kuvaa nguo ya Sauli hangeweza. Alipojaribu upanga wa Sauli hangeweza. Lakini kuna kamawe kadogo ambayo Mungu alihakikisha iko kwa mfuko ya Daudi. Naye sasa kwa huyu mama kulikuwa na mafuta kidogo. Akaambia hii mafuta, enda uombe jerrycan za kutosha, urudi ufunge mlango, umimine mafuta hayo kwa hiyo jerrycan moja moja ijae. Na unajua mafuta sasa ni bei kali. Ukiwa na 20 liters ya mafuta ya kupika saa hizi unaongea juu 4,000, karibu 5,000. Akaambiwa jaza majerrycan, hii deni utalipa, hii si kitu ya kukutisha. Kama ni mimi najua vile ningeambia Elisha, fanya hivi, wacha nikuletee majerrycan kwako, unijazie mafuta, mimi nitabeba. Lakini mama alikuwa na imani sana. Akafunga mlango, akajaribu, akaona inajaa. Wakajaza mpaka zikaisha. Akauliza iko kitu hakuna. Wakajaza masahani, wakajaza vikombe, wakajaza mpaka vijiko, vijiko yote kajaza mafuta yote, kila kitu yote inaweza beba. Ilipoisha, Biblia inasema mafuta yakaisha. Huyu mama akaambiwa enda uuze ulipe deni. Huyu mama hakuwa anafanyanga kitu mpaka siku ile bwana wake alikufa, ndiye alijua kumbe anaweza fanya kitu. Elisha akamwambia, mimi sitakupembeleza kama bwana yako, enda soko uuze mafuta. Bwana yako labda alikupembeleza, mimi ile naweza kukwambia kama una mafuta kidogo inatosha kubadilisha maisha yako. Leo nataka kusema nini? Kuna kitu ndani yako ambaye Mungu ingawa ni kidogo anajua inaweza badilisha maisha yako. Na hakuna mtu ambaye ako bure. Kila mtu ana kitu ndani yake. Ana kitu ndani yake. Factory moja ilikuwa na deal na furniture za furnitures. Na kijana mmoja mdogo alikuwa tu amemaliza polytechnic. Akapata design moja ya furniture. Akaichora. Akasema hii mimi najua ikiuzwa inaweza toa pesa. Na unajua kwa factory kila mtu anafanyanga piece nusu nusu. Akaenda kwa supervisor yake akamwambia kuna drawing niko naye, ningetaka uone. Mimi naona hii furniture tunaweza. Akamwambia wewe kama rudi kazi ya muende nyumbani. Hapa si kule, fanya zile tumechora, fanya. Ikamsumbua. Akajaribu kwenda kwa manager siku moja, manager akamfukuza. Siku moja akajijaza mpaka kwa MD, managing director, na apron yake. Akaambia unisamee. Akaulizwa kuna manager wako ako wapi? Akasema unisamee, ni mimi nataka unipe dakika 3 peke yake nikwambie kitu na ni ya maana. Akamwambia you better be serious. Akamwambia kuna hii design nimechora ya hii furniture na nimeangalia hii inaweza uzika kwa market. Yule MD alipoiangalia akaona na hii ina make sense. Akachukua simu, manager, supervisor, kujeni hapo. Akakuja mbio, akauliza hii mtu ni yenu yeye. Hii kitu anasema muende mkae chini awaelezee vizuri, kwa maana inaweza waka. Akaenda akawaelezea, wakarudisha ripoti, wakasema inawaka. Wakatengeneza hiyo furniture, ikaanza kuleta pesa mingi sana. Ule mwenye mkubwa MD akasema kwa factory ndani wainue mahali kuna kameza. Unajua factory ni kwa watu wanaunda pieces huko, wakaunda kakitu kama kajukua kadogo kakainuliwa juu na iko na kioo, na pale ndani wakaweka kameza na kiti ya kuzunguka. Ako kwa kijana kakaambia usio unafanya kazi, kaa hapa. Unakaa hapa. Akauliza kazi yangu ni gani? Zunguka na kiti na and you keep on thinking, endelea tu kufikiria. Kwa maana ulifikiria mara moja factory tumeuzanga vitu yenye watu wataki. Sasa umetupea kitu yenye watu wanataka. Sasa jamaa ako tu pale anakunywa chai, anazunguka. Akaambia usijali, hata kama sio hii mwezi, hata kama hautapata kitu next year, lakini siku ile utapata, utatubadilisha. So jamaa alikuwa anazunguka tu kwa hiyo kiti, anazunguka, anauliza huyo ni nani? Huyo ni thinker, he is thinking. Wanasema hakuna kitu anafanya. Anasema hapana, siku ile alithink, Alitupea chakula ya kukula. Wacha think. Keep on thinking. Kumaanisha kila mtu kuna kitu Mungu ameficha ndani yako. Na ukitoka hapa lazima ujue ni nini Mungu ameficha ndani yako. Wengine Bwana ameweka karama ya kuongea na watu. Wengine Bwana amepea karama ya kufundisha. Wengine Bwana amepea karama ya kufariji watu. Wengine Bwana ameweka ukulima ndani yake. Wengine Bwana ameweka engineering ndani yao. There is something that God has put in you. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ambayo inatakana ibadilishe maisha yako. Na leo natangaza katika jina la Yesu, chochote kimewekwa ndani yako, hata kama ni kidogo, Bwana aitumie kukutoa kwa umaskini. Na niko nasema hivi, inua mikono yako yote mbele mbili. Sema, hii mikono inaweza kunibeba. Ina utajiri wa kunitosha. Ina neema ya kunitosha. Sihitaji mikono tatu. Hii mikono inatosha. Inaweza endesha gari. Mbona uongee na sauti? Inaweza endesha gari. Roho ya umaskini hautaharibu mikono yangu. Natangaza hii mikono iko na neema yangu. Sema amen. The little oil ikamsaidia. Na leo Mungu anauliza, una nini kwa mikono yako? What do you have in your hand? Kitu kingine ambayo Mungu ameweka, Revelation chapter 3 verse 8. Tusome Revelation chapter 3 verse 8. Nipatie Ufunuo 3 mstari wa 8. Kitu ambaye Mungu ameweka ndani yetu, ameweka nguvu kidogo. Tusome pamoja. I know your deed. I have placed before you an open door, and no one. I know that you have little strength. Fikisha hapo. Mungu anajua una nguvu kidogo. Ambia mwenzako, Mungu anajua una nguvu kidogo. Kama Mungu anajua una nguvu mingi, atakuacha ujifanyie. Lakini sasa anajua hata nguvu ya pesa ambayo uko naye ni kidogo. Lakini huyu Mungu hapendi kutumia vitu kubwa. Anasema ahutumia vyombo vilivyo dhaifu kuaibisha vyombo ambavyo vina nguvu. Anatumia vyombo dhaifu, watu ambaye hawana uwezo, watu ambaye hawana mamlaka, kuaibisha watu ambaye wana strength. Sema amen. Siku moja ilikuwa mwaka wa 1991. Nilikuwa mwaka wa pili Bible College. Mungu akafanya muujiza, nikaapointiwa kuwa senior pastor kwa kanisa tu kubwa. Shida mimi nilikuwa na nywele kubwa na sichanui, sikuwa napenda kuchana nywele. Alafu kwa maana ya umaskini ya kwetu Kitale, nilikuwa navaanga manguo zinakaa miracles. Yani ushamba tu kiasi. Yani hata viatu shida. Lakini Mungu akanisaidia nikaapointiwa kuwa senior pastor kanisa yetu. Nikarudi jioni nikaambia wapendwa kwa Bible College, kuna kitu Bwana amefanya. Nimeapointiwa kuwa senior pastor Calvary Worship Center, Riara Road. Msichana mmoja aliniuliza, sitawahi sahau mpaka leo. Akaniuliza, Steven, kwa hiyo kanisa yenu hakukuwa na watu yote nomo, wakachagua wewe? Nikaambia kanisa yetu kweli na wendazimu, lakini kwa hao wendazimu mimi ndio nilikuwa mwendazimu nomo kidogo, so ndio maana nilichaguliwa. Kwa nini? Hakuna mtu alikuwa anaona kama ninastahili, kwa maana niko na nguvu kidogo. Lakini yeye aliyeniita ndio yule aliita Daudi mdogo aibishe Sauli mkubwa, ambaye Sauli mkubwa hawezi pigana na Goliathi, lakini Daudi mdogo ambaye sio mwanajeshi, hiyo nguvu kidogo Mungu anataka kuaibisha Sauli mnono. God knows you have a little strength. Mungu anajua pesa yako haitoshi. Mungu anajua you don't have enough money.
Aniko naongea na watu jameni, Mungu anajua hata resources yetu ni kidogo, lakini the same God will open a door ambaye mwanadamu hawezi akafunga. Niko naongea na watu jameni, Mungu atafungua mlango ambaye mwanadamu hawezi akafunga. Watu wanaweza kuona kama hakuna siku utatokezea. Watu wanaweza tafuta mtu ambaye anakaa kama atakuinua, lakini leo nataka nikuambie huyo mtu wa kukuinua anaweza kosa kuja, lakini ile nguvu kidogo, Bwana anasema ninajua una nguvu kidogo, na kwa maana una nguvu kidogo nimekufungulia mlango na hakuna mtu anaweza kufunga. Sema amen. Juzi mwezi wa 5 ukianza, ungeniambia mwezi huu utaenda Amerika, nilikuwa nimeipanga nikienda sana, kama nitaenda ni mwezi wa 7 wa 8 huko, kwa maana mwezi wa 5 nilijikuta niko na madeni, sina pesa, okay, nina miradi mingi, sina pesa, lakini nimeomba sana na nikawa tu nafikiria. Nikapigiwa simu nikaulizwa, Steve, unaweza kuja Amerika? Nikaambia nyinyi wachaneni na mimi. Nikauliza kuja kufanya nini? Waniambia tutaka tu tujue kama unaweza kuja tukutume utuletee kitu huko. Nikasema mimi sitaki. Kwa nini? Huwezi enda Amerika kama una 200,000 saa hizi. Ticket iko very high. Alafu wakaniambia tutakulipia ticket. Nikauliza mnataka nifanye nini? Nikamwambia kuna kakijana kako 5 years hapa, nataka ukalete kwa mama yao, hiyo tu peke yake. Alafu ukae ukule ukule ukule, alafu urudi. Nikasema hiyo si ni rahisi. Nikapewa kwa kijana. Unajua huyo kijana ndio mdosi yangu. Sasa yeye ndiye amenibeba, yeye ndiye amenilipia ndege. So mimi kazi yangu ni kukumbuka huyo mtoto ya wenyewe, huyu ndio mdosi. So nashika tu kijana kangu na kalikuwa na nguvu sana. Tunakimbia airport, tunatembea, namwambia boss kuwa mbele. Yeye ajui kwa nini namuita boss. Yeye ndiye amenipeleka, yeye ndiye sasa ananisafirisha. Alafu anakuambia sasa hii ni pocket money ya kutumia kwa ndege. Ndege hakunanga mahali ya kutumia pesa. Wakikupea 40,000 hiyo ni ya kwenda ukikula, alafu hii ni ya kurudi. Yaani naona ile mavitu wananipea. Na mimi hakuna kitu kubwa, ni kutoka tu. Na pia mimi naenda kuona wajukuu yangu. Kafika, apeana mtoto wenyewe. Nikaenda kukaa kwa watu yangu, nikapumzika siku 6 mzuri, nikalala, kukula na kushiba na kuona movie, nikalala, nikalala, nikaona siku za kurudi mkutano zinakaribia. Tukachukua katoto kangu tena kalikuwa kanarudi Kenya, ndio hawa. Tukafikisha mtoto wa wenyewe. Sasa ikiwa mtoto wa miaka 5 anaweza kunipea lift, ninajua una nguvu kidogo, lakini kuna mlango amefungua. Sema amen. Na nikakataa hata huko ananiambia utahubiri, sitaki kanisa ya kuhubiri. Mimi nimekuja kupumzika. Wakaniambia fanya hivi basi, tutakuwa na ibada ya watu 4. Nikasema hiyo ni sawa. Unajua nilihubiria watu 4. 4 people wamekaa hivyo ndio nawahubiria. Nikawahubiria, nikawaombea. Wakanipea pesa yenye inapita mtu yoyote anahubiri kwa makanisa 5 ya Amerika. Alafu mimi nikachukua mtoto yangu na nikarudi. Kufika Jomo Kenyatta nimelipa madeni yangu yote hii mwezi mpaka ya next month, niko tu free. Sasa hii hata sina shida. Ndio nikaamua kuwa mzungu, ndio nimehubiri hii mwezi, nimehubiri wiki yote, sichoki. Kwa nini? Huyu Mungu amenibeba. Ninajua una nguvu kidogo. Ninajua hauna budget. Watu wanastuka bana. Wewe yani ustukangi, unaendanga tu hivi na unarudi, unaenda hivi unarudi. Wapi? Mungu anajua nina nguvu kidogo. Leo nguvu yako inaweza kuwa kidogo. Wanakuchukia kwa maana wanaona hauwezi. Lakini huyu Mungu ana uwezo. Ana uwezo. Wacha niwape ushuhuda moja ya 2003. 2003 tulikuwa na kanisa ina watu kama 60 hivi ama 70. Alafu mimi nilikuwa pastor, senior pastor. Nilikuwa naishi karibu na kanisa. Sunday moja ilikuwa Sunday ya kubariki mchungaji. So tukatangaza kama wiki 3, msisahau tarehe 2 chakula ya mchungaji. Unaweza leta kibiriti, unaweza leta Blue Band, unaweza leta mkate. Tukatangaza, tukatangaza.
Ile Sunday yenyewe ilipofika, chairman hakutangaza. Wazee wa kanisa wakanyamaza, hawakuitisha love offering. Naye washiriki nao walikuwa wabaya kuliko chairman. Hakuna mtu alisema nilikuwa nimeleta yangu mkakataa kuitisha. So nikaangalia naye pastor, unajua siku hiyo nilikuwa mpole kuliko leo. Leo siwezi kubali hiyo utoto. Nikaangalia ibada ikaisha, nikaona haki hawa wamenicheza, hawakuchukua love offering. Sikuona kama ni kitu, lakini usiku saa 1 nikaanza kuona hii inamaanisha nini? Hakuna unga, sina mshahara, sina mchele, sina nini, sina kiberiti, wamenifanya nini? Nikaanza kufikiria, nikaanza kufikiria, nikaanza kufikiria, hasira ikapanda. Nikatoka kwa nyumba nikaenda kwa kanisa, kwa maana nakaa karibu na kanisa. Nikaomba kama wana, nikauliza Mungu, why? Kwa nini wamenifanya hivyo? Nikalia mpaka machozi moto inatoka. Nikasikia Mungu akiniuliza, akiniambia, Steven, kuanzia leo usio naambia hawa watu wakupea chakula, nataka uanze kuwapea chakula. Nikaambia Mungu, sasa umeanza uchokozi. Watu 60 wameshindwa kupea mtu mmoja chakula. Sasa mimi nakuomba unisaidie tung'ang'ane, tuwanyang'anye, wewe unaniambia nianze kuwapea, itakuwaje? Akaniuliza, kuna kitu ambayo haiwezekani kwangu? Nikasema hakuna, na nikatoka kwa mlango. Unaona vile mtu anatoka bila kusema amen. Sasa hii ni maombi gani? Unajua nataka Bwana aniambie mimi nimesikia maombi yako, nimeona vile walikuonea, enda nyumbani, nitaongea na Njoroge, nitaongea na John, nitaongea na Mama Mili, watakuletea unga ngano kesho, asema Bwana wa majeshi. Sasa Bwana ananiambia kuanzia leo nimebadilisha, wewe ndio utakuwa ukiwapea. Mimi mmoja nipei watu chakula na wameninyima. Sikusema amen. Kenda nyumbani. Baada ya mwezi mmoja kitu ikatokea. Mzungu mmoja alikuja tu anatembea, tunatembea na yeye. Akaniuliza, Steven, una watu unaweza pea chakula? Unajua kichwa yangu, nikamwambia iko wapi? Nikamwambia twende Dagoretti Children's Center tupeane chakula. Tukaenda na yeye tukapeana. Unajua kichwa yangu haishiki. Alafu akaniuliza, mimi nauliza, kwa hii kichwa yako hauna watu wengine kando na hawa wenye tunapea unaweza pea chakula? Nikasema na Mungu alisema nini? Si Mungu ni kama alisema nitapeananga chakula. Nikamwambia niko nao. Akaniuliza unaweza pata watu watano? Nikasema naweza pata famili tano. Akaniambia andika budget. Nikaandika budget. Unajua ile budget yenye hutumii common sense, kwa maana nikamwambia kama $10. $10 si pesa mingi, ni kama 1200. Siku hiyo ilikuwa 1000. Akasema that is possible, hiyo inawezekana. Akaniambia nitakutumia 5,000 upe watu watano chakula. Na hiyo ilikuwa pesa mingi. 2 or 3 ilikuwa pesa mingi. So akaniuliza utawapea chakula aina gani? Nikaandika unga kilo 5, sabuni 1 bar na mafuta ya kupika. Akasema hiyo ni sawa. So wakati nilifanya hesabu nikaona kumbe 250 inatosha vitu yote, 250. Sasa nikashindwa hii 750. Unajua ni you are so naive, kila kitu unauliza. Nikaambia nimefanya hesabu niko na shida. Budget yote imeishia kwa 250. Akaniambia ngapi ngapi? 750. Akaniambia kuanzia leo hiyo 750 ni yako, 250 peana chakula. We unajua ushiki. Kwa watu watano times 750 hiyo ni pesa ngapi? Uzuri ujue hesabu. Hiyo pesa ilikuwa yangu. So nikapata jamii tano nawapea chakula, wanalia machozi. Lakini mimi niko na chakula mara mbili ya wao, mara tatu ya wao. We ushiki. Njaa kisirani ikaisha kwangu. Bwana asifiwe sana. Kukaa mwezi akasema nikuongezea watu 5, nikasema amen. Nikakuwa na watu 10. Nikipewa watu 10 chakula, mimi niko na 7,500. Hiyo sasa hata siwezi maliza. Budget yangu ilikuwa 1,200 yenye walininyima kwa kanisa. Sasa mimi naanza kugawia watu chakula. Baada ya miezi 3 ongeza wengine, nikakuwa na watu mpaka 30. Mwisho nilimaliza na watu 60. Nikipea watu chakula hivi nabaki na zaidi ya 34,000. Umaskini uliniishia tangu siku hiyo mpaka leo.
Niko klabu ya kupeana chakula, nilitoka kwa ya kupewa. Niko naongea nini? Mungu anajua una nguvu kidogo. Niko naongea na watu. Mungu anajua una nguvu kidogo, na sometime unatafuta mtu ya kukuokoa, lakini wacha nikwambie, Mungu ndiye atakuokoa vizuri. Ah, hii watu washiki, Mungu ndiye atakuokoa vizuri. Leo nataka niwa encourage katika jina la Yesu. Hiyo nguvu uko naye ni kidogo, lakini inatosha kukufikisha mahali unaenda. Hii watu mbona washiki? Hiyo maombi unaye ni kidogo, Mungu atajibu zaidi ya uombavyo. Kuna watu wengine hata utakani uongeze maombi, unatakani uongeze kuamini Mungu sasa. Kwa maana sio jasho, sio kung'ang'ana, it is the God that provide for us. Na leo nimekuja kuwaletea tu neema kuambia watu ya Redeemers ya kwamba our God is able to do exceedingly abundantly more than we may think or imagine. Ana uwezo wa kufanya tu zaidi ya mawazo yetu, zaidi ya akili yetu. Ana uwezo wa kukutana na mahitaji yetu. Ana uwezo. God is able. Amen. Siku moja nienda kwa mkutano ya Apostle Harrison Ng'ang'a, na nilikuwa naenda na ajenda moja, ni rafiki yangu namjua personally. Nikaomba appointment, nikasema nikifika huko nitamwambia nibariki na gari moja, kwa najua hawezi kosa 8, sasa moja si kitu. Na nikajipanga maneno vile nitaanza na vile nitamaliza. Tulipofika huko akaniuliza unataka nini? Akaniambia nataka uniombee. Akasema sawa, nini ingine? Nikamwambia nataka unipatie mkutano Kitale. Akaniambia nitakupatia. Hii ya gari ikakataa kutoka. Unaona hii ya gari hii. Maneno ikakataa kutoka. Nataka kusema ya tatu maneno ikakataa. Akaniambia you can kneel down. So sikuweza kusema ya gari. Aliponiwekelea mkono nikaanguka, na kulikuwa hii mkutano ya hema, nilikuwa kwa matope mahali kwa ofisi yake. Pap, nikazingira kwa matope, pap, nikazunguka, pap, nikaamuka. Kaambia man of God, thank you. Nikatoa dhabihu yangu, sadaka nilikuwa naye nikampea. Niliporudi nje akaniambia umepewa ile ulitaka. Nikaambia nimepewa zaidi ya hiyo. Baada ya wiki moja kuna mtu alinipea milioni 1 ya kununua gari. Hakunipea gari, alinipea neema. I wish leo ningekuja na 3,000 tatu ya kuwagawa, lakini haitawasaidia. Nimekuja na neema ya kuwagawia. Imagine, na nilikuwa nafanya calculation ya gari, kichwa inaniuma, nitanunulia wapi? Kapewa tu. Nilikuwa hata nimekuja Kimilili, niko narudi, niko na kamkutano hapa, nikaona titit confirm received, nikaangalia kwa account 1 million pale St Joseph, nikasimamisha gari na shindo nani amenitumia shilingi 100. Kuangalia nikaona si 10,000, nikaona si 100, nikaona 1.28 mpaka bank. Nani amechafua akaunti yangu? Unajua sijui nani ametuma, nani amechafua akaunti yangu. Wakaniambia, wakatafuta kwa faili, wakatafuta, nikajua ni nani ametuma. Nikauliza hii ni ya nini? Akaniambia wamesema ufanye kile unataka naye. Hata nikaambia apostle, nimenunua gari, kwisha, hiyo shida imeisha. Huyu Mungu ndiye anatufanya tukue vile tulivyo. Sema amen. Nashukuru una jasho ya kutosha, lakini juu ya jasho tunaongeza neema. Neema inafanya uwepesi wa mambo. Haunishiki jameni. Jasho na ujuzi ni sawa, itakusaidia kukula, lakini zaidi ya kukula you need the grace. Na leo the grace ambayo iko, I've come with the grace. Niombee watu maisha yao ikuwe rahisi, nikuombee ubarikiwe, niombe Mungu akuinue, kwa maana ninajua ana uwezo wa kukuinua, ana uwezo wa kukuinua, ana uwezo wa kukuinua. Narudia tena, ana uwezo wa kukuinua. Siku moja mama mmoja aliniletea sadaka kanisani, ni mama maskini sana. Nikaona hiyo bahasha ni mzito sana, Nikaitoa. Kaangalia 1 2 3, nikauliza, wewe mama umeiba wapi hii pesa? Ilikuwa 14,000. Hii pesa umeiba wapi? Akaniambia, pastor, chukua sadaka. Nikamwambia hakuna kitu kama hiyo. Lazima uniambie kila kitu. Oh pastor, wewe niombe. Ah, hii unajua ni ule mtu unaona huyu hata akipata 800 ni illegal, labda ameiba mahali. Sasa anawezaje kuwa na 12K? Akaniambia, pastor, si kwa ubaya, nimeuza vitu yote kwa nyumba, hata sina kitanda, hata zaidi, hata sina mattress, hata vikombe na masahani yote nimeuza. Nikasikia nimrudishie, alafu Bwana akaniambia sadaka ikuangi yako, ni yangu. Nikaambia piga magoti. Nikaambia Mungu, kama ni wewe umeguza huyu mama na najua ni wewe. Hakuna shetani anaguzanga mtu atoe sadaka. Ambia mwenzako hakuna shetani anaguzanga mtu atoe sadaka. Hawezi. Mungu, kwa maana umemguza. Na mimi nimekula hii sadaka, hata nasikia aibu kuikula. Ujue vile utatoa aibu kwa huyu mama. Baada ya siku 3 akaniambia amepata kazi Qatar. Ameitiwa na dada yake na amelipiwa kila kitu. Anaenda na anapata visa. Anaenda Qatar. Alipoenda Qatar, akienda akaniambia, Bishop, wewe ndio utakuwa unaniwekea pesa yangu. Na kutumianga ya kutumia watu wetu na ya saving, na akanipea account. Unajua the following month, kila mwezi for 2 years alikuwa na save 14,000 na mimi ndio nilikuwa namwekea. Ile 14 alinipea, alikuwa na save kila mwisho wa mwezi, ikifika ile inabaki 14 15 14 15. Nikaambia Mungu, yule ambaye aliuza vitu yake yote ambaye hahitaji, Mungu umembariki na hiyo pesa kila mwezi, akishamaliza bajeti yake hiyo ndio mabaki. Huyu Mungu ana uwezo wa kubadilisha destiny yako. Ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Ana uwezo wa kukuondolea aibu. Hii aibu ambayo uko naye, wacha leo ikuwe mwisho katika jina la Yesu. Mbona nashindwa kumaliza? Simameni tumalize. Wacha tu nijikase tu. Mniruhusu tu nimalize. Simama, uliza mwenzako ni nini unahitaji kutoka kwa Bwana. Atutoleeni sasa ili tuanze kuombea watu. Tutoke online.